Nimevipa jina la ziko C tatu. Maana unavyojiandaa angalia C tatu.
Okay.
Okay.
Ujiandae kwenye swala la confidence yako wewe mwenyewe,
Oh.
Mhm.
Mhm.
ujijenge hapo, unajiandaa.
Ujasiri huu sasa.
Ujasiri, jinsi ya kujiamini, lakini pia kwenye swala la content, madini,
Good. Mm.
Mm.
nini ulichonacho, unapeleka nini kwenye ile kampuni, unaweka nini mezani.
Sawa sawa.
Hiyo ni content, hiyo
Mm.
Okay.
si ya pili hiyo.
Mhm.
Hivi content tunaisemaje?
Si ndio hiyo kakufafanulia hapo kwamba
Ndio madini
Madini.
madini
Ah.
Content madini.
kile ulicho nacho wewe kukipeleka kwenye ile taasisi.
ukipeleka unavyoomba kazi unakuja na nini?
Oh.
Kwa hiyo content, wewe
Yes.
Ah.
mwenyewe kama wewe package yako una nini, yani unacholeta.
Okay.
Labda ni mtaalamu wa hiki wa hiki wa hiki.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye content.
Ah.
Lakini C ya tatu unatakiwa pia ujiandae kwenye call to action. Hiyo call to action maana unataka nini? Na wakati tunaanza tu Rita umesema mimi nataka hela.
Mhm.
Eh, ndio. Sasa kumbe nini? Mimi nataka hela.
Nataka hela. Sasa hicho ni kipengele ambacho pia watu wengi wanashindwa kujiandaa nacho.
Ndio.
Ndio maana kale kaswali kakishakuja kwamba unataka tukulipe shilingi ngapi kwenye hii kazi, mtu anavurugwa ghafla.
Mm.
Sasa kwa nini
Mm.
Ndio.
uvurugwe wakati ulijiandaa?
Hapo sasa.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana ninaongelea maandalizi. Kwa hiyo maandalizi, ukishajiandaa haya maswali yote yakija unajua majibu yake.
Okay.
Mhm.
Mm.
Sasa huku kujiandaa kwa namna gani? Kwa sababu kwenye mitihani tunapoelekea tutasoma zile notes ambazo walimu walitufundisha darasani. Sasa katika hivi vipengele vitatu ambavyo umesema ndivyo mtu ambavyo anatakiwa aviangalie sana. Nijiandae vipi kwamba nianze kusimama, niite watu labda waniulize maswali how?
Mm. Au nianze kuperuzi peruzi huko sijui Google niwaulize how to answer it.
Kuhusu kampuni yenu.
Ehe, sawa.
Mm.
Hapo nitajibu. Ndio maana nimesema kwamba unatakiwa uanzie mbali. Na ningependa sana, ningetamani hichi kipindi kama kuna replay watu wasikilize, hata wale wadogo walioko mashuleni
Wow.
Yeah.
Okay, ni kweli.
Yes.
ambao hawajaanza hata kutuma application za kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu maandalizi yanaanzia huko.
Mm.
Okay.
Ukijikuta umeenda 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 mpaka umemaliza chuo, wengi wanajikuta akishamaliza chuo ndo anaanza kutembea na bahasha zake akitafuta kazi.
Ndo wanaanza maandalizi.
Kazi.
Kazi.
Lakini huyo mtu ukimwangalia akienda kwenye interview anaambiwa tuambie kuhusu wewe. Hapo hapo anauza kwa ile lugha yetu nyingine.
Ndio.
Ehe.
Yaani yule mtu unakuta kijana au binti kamaliza chuo kikuu, tena chuo kikuu tu kikubwa, hana hata sentensi tatu za Kiingereza
Mm.
Kuhusu yeye, ajielezee
Ndio.
kuhusu yeye. Yaani hawezi kujieleza sentensi tatu zilizonyooka zinazomhusu yeye, hawezi.
kuhusu yeye. Yeye.
Hatari sana.
Maanake huyo hajiamini, anaanza tu kutetemeka, atatafuta kitu mezani ashikeshike.
Mm.
Mm.
Huyo mtu au huyo kijana angeandaliwa akiwa bado shuleni, akishiriki vitu kama debate. Unajua hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunakimbia.
Huwa
Najenga
Mm, mm,
anakimbia.
confidence ya mtu.
mm, mm. Ndio.
Debate ikiitishwa, unataka uwe kwenye audience usikilize. Ukifika bahati umeenda chuo, kuna zile seminars walimu wanatoa, mkajadili, mkija darasani mpresent.
Yes.
Kwenye
Mm.
Kuna mmoja wanamsukumia
kupresent wanamsukuma
Na kwenye
mmoja.
mmoja.
group
Hawajui kama wanamjenga.
Yule mnayemsukuma yule anaenda pale mbele,
haya
Ndo
yule
ndo
mnamjenga hivyo.
ndo anajiandaa na interview yule.
Good.
Yule nikutane kwenye interview mimi kama mwajiri na mwajiri.
Ndio unamchukua.
Kwa sababu yule
anakuwa na
Mm.
ataenda pale mbele, ataelezea, akiulizwa maswali atayajibu.
confidence ya hali ya juu
Wewe huko pembeni unasema max akipata 5 kati au 6 ya 10 za wote, unafurahia zile max.
za wote.
Ndio.
Utaondoka na gamba lako ile hapa, lakini nenda kwenye usaili sasa. Wote mmetoka chuo kimoja.
Shughuli.
Ndio.
Asante.
Max zote mna GPA nzuri. Nenda kwenye interview, lazima ufeli. Kwa sababu huna confidence na
Mm.
Mm.
hukuijenga kutoka
Huku
Huku
huko chini.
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 Sawa sawa.
Na ndio maana nikasema hivi, ni makosa sana kuanza kujiandaa na interview pale unapopigiwa simu kwamba tunaomba uje interview kesho kutwa. Eti ndio unaanza kujiandaa, utaingia Google. Of course itakusaidia kidogo sana.
Mm.
Mm.
Ila maandalizi yako makubwa
Ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Ilitakiwa awe huku
siku ya mnada.
Mm.
nyuma.
Tujijenge kuanzia huku chini.
Chini.
Huku. Jamii inayomzunguka huyu kijana huyu binti ambaye anatarajiwa kuajiriwa yenyewe ina mchango gani?
Jamii ina mchango mkubwa sana.
Mm.
Ndio maana nikasema kwamba haya mazungumzo zamani watoto wayasikie, kama kuna mzazi ampe mtoto wake
Na imani wanasikia kwa sababu pia
Asikilize.
asikilize.
wako likizo, wako majumbani.
Watoto wako majumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi nafasi ikitokea na mtoto wako anataka kwenda kuongea sehemu, mpe nafasi aongee.
Mpe nafasi akashiriki.
Aongee mbele za watu wamuone, kama wampigie
Naam.
Kie.
Pale pale nyumbani sasa.
makofi ile na hata nyumbani, hata kwenye vikao vya familia, kwenye
Yes.
Oh.
kipaimara, kaenda tu anaenda kuimba, mpe nafasi aonekane mbele za watu.
Na hapo kwenye kumpa nafasi, unajua mtu hata akikosea, wazazi msije mkamcheka na wale ndugu wengine ambao mko pale.
Oh, I love that. Mm.
Mkimcheka mnajua mnamuua ile
Kwa kweli
Mnamharibu.
confidence yake alionayo.
morali yote inakufa.
Wapo watu wenye hiyo tabia. Yaani wao mtu akikosea ni kumcheka.
Ndio unamvuruga.
Umeona? Ehe, muache aendelee, alafu baadaye mtu atafute namna nyingine ya kumuelekeza,
Atajifunza huko huko mbele.
Au Viki, kwa sababu tunamuandaa, tunamjenga, turuhusu wamcheke.
kumfundisha.
alafu baadaye tunamuita pembeni kujenga uwezo wake kisaikolojia? Kwa sababu utazuiaje?
Kumcheka kwa mtoto, kwa watu wazima ambao wanaelewa na uwezo kumcheka.
Huwezi kumcheka mtoto kabisa, inamharibu
Okay.
Kuna ile kuna kumencourage positively.
kisaikolojia. Yeah.
Okay, sawa.
Hata kama kakosea, kuna namna unamsaidia ili awe bora zaidi.
Naam.
Kwa sababu lazima kuwe na mwanzo.
Kabisa.
Good.
Yeah? Kwa hiyo kumcheka sio solution, ni mtoto.
Good.
Hata mtu mzima ukicheka unajisikia vibaya.
Sawa.
Kwa
Unajisikia vibaya
Mwenzangu.
kweli, sembuse hapo
eh. Sasa mtoto
Yeah, kwa hiyo
katoto.
analia kabisa yani na anaacha.
Na next time hafanyi tena.
Sawa.
Tunajenga tunabomoa.
Tukirudi sasa Viki, kwa mfano tutakuja tukushuti yale maswali ambao wanaulizaga kwenye usaili, alafu tuambie wanakuwa wanatakaga nini.
Sawa kabisa. Yanajibiwa.
Kwa mfano wakuuliza tuambie kuhusu wewe, mwajiri anataka nini? Tukirudi. Au mtu anakwambia swali gani tunaulizaga mengine, kiasi gani unataka, pale pale anakuwa anataka nini,
Unataka shilingi ngapi? Au kwa nini tukuajiri? Kwa nini tukuajiri
Kwa nini
au kwa nini
wewe?
tuajiri?
tukuajiri, yani wanakuwa kuna nini behind
Utaleta matofauti tofauti gani kwenye taasisi yetu?
Una utofauti gani wewe na yeah.
Yani nyuma ya pazia mwajiri anakuwa anataka nini. Tukirejea. Kumekucha jamani. Ukiamini jamani, tuko na Victoria Mabuba, ni mtaalamu wa rasilimali
Bando.
Rasilimali watu na ajira.
watu na ajira. Anatusaidia kwa wale ambao mnatakiwa kwenda kufanyiwa usaili kwa ajili ya kupata kazi. Na usaili kwa namna nyingi. Yumkini unataka kwenda kusafiri nje ya nchi, huko unaenda kufanya usaili pia. Unamega upate ka uzoefu, unajiandaa mapema.
Na sio tu kwa wale ambao wanataka kwenda kufanya kazi. Kwa utangulizi wake mtaalamu alisema kwamba hii hata kwa wale watoto.
Yeah.
Kwa hiyo mzazi ni vizuri, tunajua sasa hivi watoto wako likizo, ni vizuri ukamleta mtoto wako karibu, kama yuko kidato cha kwanza anategemea kuingia kidato cha pili, mweke pale asikilize na wewe usikilize, ili pia utengeneze kitu kingine kizuri, kwa sababu unaweza kusema mwanangu mimi amesoma vizuri tu, amefaulu vizuri, lakini mwenzangu mwaka wa 8 huu
Msaidie. Yeah.
Hana
Hajapata kazi.
hajapata kazi.
Kumbe
Kumbe msingi ambao
bahati, kumbe hukumjenga mtoto huku chini.
yeah. Na anapata nafasi ya kwenda kwenye interview, lakini mara zote anagonga mwamba.
hatoboi.
Anaharibu, yani bahati mbaya inakuwa.
Yeah. Ehe, Victoria, tumefika patamu. Sasa tukuulize yale maswala anatuulizaga, alafu wewe tuambie nyuma yake hilo swali mwajiri anakuwa anataka kitu gani.
Patamu sana.
Kwa mfano lile swali anakuuliza, tuambie kuhusu wewe, hapa unakuwa unalenga nini na unatakiwa kulijibuje?
Asante. Yeah, hilo mara nyingi huwa ni swali ambalo wanauliza au tunauliza tukiwa tunafanya usaili. Ni swali la kwanza mara nyingi. Mwajiri atakwambia kuhusu yeye, atafanya introduction ya panel, alafu baadaye atakwambia tuambie kuhusu wewe. Sasa mara nyingi watu wanakosea kwa sababu akiulizwa hilo swali anaanza kusoma CV yake. Lakini nakukumbusha tu ndugu mtafuta kazi, CV yako ninayo muda
Ehe.
Sawa sawa.
mrefu tu.
Tangu ulipoituma.
Yaani uliituma nikaisoma na nikavutiwa nayo, nikasema ngoja nimuite huyu mtu nimfanyie interview.
Oh.
Naam.
Kwa hiyo ukija hapa nikikuuliza swali tuambie kuhusu wewe, usinisomee CV yako.
CV.
Okay.
Kwa sababu ninayo.
Ehe.
Sitaki unisomee ile CV.
Nini
Unataka nini sasa?
Sasa kinachotakiwa pale ndo tunasema sasa content.
kinahitajika?
Nilisema C tatu.
Si tatu, yeah.
Oh, good.
Kwa hiyo C ya kwanza tumeongelea kuhusu kujenga confidence na kujenga kujiamini, ambayo inatakiwa ianze mtoto atengeneze tangu mdogo mdogo, anaenda zile semina za vyuoni, wanachuo hapa niongee nao specifically.
Naam.
Mnakimbia semina kwenye kupresent, mnamwachia kipango yenu mmoja ndo ana present. Yule ndo anaenda kuchukua kazi, nyinyi mmebaki mnamwangalia.
Good.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumetoka huko sasa tunaingia kwenye ile C ya pili, content.
Content.
Mwajiri anakupa hiyo nafasi kwamba wewe ni nani? Kwa hiyo pale sasa ndo unatakiwa ujidadavue madini uyatoe kwamba mimi kama Victoria ni, yani sasa Victoria sio ile CV, ile CV tushaiona, tunaijua.
Madini yako.
Tupe ambacho hakipo kwenye CV.
Tupe ambacho hakiko kwenye CV kuhusu wewe, ambacho kinaendana na kile mwajiri anachokitafuta.
Naam.
Tatu, yeah.
Mwajiri anachotafuta ni ile kazi ambayo uliiomba ukaitwa,
Kuona kama una uwezo nayo.
Una match. Yes, una
unaendana,
Kwa hiyo unanadi uwezo wako.
match.
unanadi uwezo wako.
Oh.
Na ni swali muhimu sana kwenye interview.
Okay.
Tuambie kuhusu wewe. Kwa hiyo uambie unaweza nini, una uwezo gani ambao ni special, kwa sababu pale unatakiwa ujiwekee uwe special, yani uoneshe mimi ndo
Jipangilie.
Wewe ni maalumu kwamba bila mimi mambo hayataenda kwenye hii kampuni.
mimi, wewe ni maalumu. Yani au nikija hapa mambo yatabadilika kwenda huko juu, yataanza kupaa.
Naam.
Ehe. Lakini haya yote utaweza kuyafanya au kuyaelezea ukiwa umefanya
Maana.
Utafiti kwenye ile kampuni.
utafiti kuhusu kampuni.
Good, safi sana.
Na ni kitu ambacho wengi huwa hawafanyi.
Safi sana, Safi sana.
Yes. Kwa hiyo ukifanya utafiti wa kutosha, kwa hiyo ndio maana nikasema kuna maandalizi ya kufanya tangu mapema shuleni huko vyuoni, lakini kuna yale maandalizi ambayo unayafanya ukishaitwa kwenye usaili, ambao sasa ndio pamoja na hayo kwamba hii kampuni inafanya nini,
Good.
Na kwa kweli.
hii kampuni ilianza lini, Ni ya nani?
Ina udhaifu gani?
Ina machangamoto gani? Ina mafanikio gani?
Mission yao ni nini?
Wanataka nini?
Vision yao ni nini?
Sasa kwa mfano ndio ukuta kampuni likubwa lishafanikiwa tayari.
No matter what, kwa nini unakutafuta?
Na ndio maana wanakuajiri wewe.
Eh.
Bado kuna pengo unahitajika wewe.
Kuna kitu kinahitajika na wamekiona kwako. Na kingine cha kukumbusha ni kwamba mkiitwa kwenye usaili, nafasi ikiwa moja, mmeitwa watu wote watano, ujue wote mna nafasi sawa ya kupata ile kazi
Oh.
Sawa sawa.
kulingana na CV zenu. Na ndio maana ukishakuja ili CV yako katika zile 1, 2, 3, 4, 5 ichomolewe, wewe ndio upewe mkataba.
Okay.
Ndio hiyo nafasi. Sasa wewe ni nani?
Una nini?
Okay, good.
Umeleta nini?
Good.
Yeah.
Haya, ukiulizwa kiasi cha mshahara.
Swali tata hilo. Mimi nalipenda sana hilo swali.
Ehe.
Na watafuta kazi wengi sidhani kama walipendi, wanalipenda ila wanaingia nalo, wanakuja nalo kinyonge sana.
Ni la mtego, naona kama la mtego fulani.
Yaani akifika akiuliza hilo swali anaanza kunyong'onyea na kuona kabisa.
Mimi chochote tu nilipe.
Kuna mwingine anasema mimi chochote tu jamani. Au mwingine anasema najua kampuni ina utaratibu, basi mimi naomba tu mfuate utaratibu.
Utaratibu wenu mloweka.
Mwingine anasema unajua kulingana na hali ya uchumi jinsi ulivyo sasa hivi, si unajua mgao wa umeme, maji, mvua hazijanyesha, bidhaa zimepanda
Mvua zijanyesha.
Makubwa.
Bei
sokoni.
Kwa hiyo ukiuliza swali la kwamba unataka shilingi ngapi, kwa mtu makini, mtu aliyejiandaa na ile interview. Maandalizi nimeongelea kwenye hicho ndio kipengele cha pili. Kimeunganishwa na ile C ya tatu ambayo inaitwa ni call to action. What do you want? Unataka nini?
Oh.
Basi unataka hela.
Ndiyo nataka hela.
Ehe. Alafu anayejua unataka shilingi ngapi sio mwajiri, ni wewe mwenyewe.
Ni mimi hapa. Sasa nikitaja kiasi kikubwa pale, mkiondoka nyie huku nyuma mtukate.
Sasa pale ndo tunarudi kwenye C ya pili ile ya katikati, maandalizi. Ukifanya maandalizi utafanya research, utafiti.
Kwamba utajua.
Utajua kwamba hii kampuni kwa uwezo wake, umeshasema kuna makampuni mengi makubwa na miaka 120 duniani kwenye soko.
Okay.
Wafanyakazi wake, siku hizi uzuri tuna mitandao, tuna internet, tuna LinkedIn, ingia kule.
Sasa wasemage, kwa mfano muulize Yusta hapa unalipwa shilingi ngapi EastAfricaRadio, mfikie atasema.
Anaweza asikwambie mshahara, lakini unaweza, kuna vitu vingi sana vinaweza vikakusaidia kupata dondoo.
Ndiyo.
Mwanga, yes.
Kama nini?
Kwa mfano, angalia hata lifestyle ya wale wafanyakazi.
Utaona.
Utaona tu, unajua yaani wanyonge wanyonge hivyo, yani
Wenye nuru, wenye nuru,
Ah,
nuru ipo.
hivyo hivyo.
jamani.
Maji na mafuta huwa yanajitenga.
Kama nikiona nyie kina Yusta hapa mmependeza, kina Rita mko vizuri, na unaona kabisa hapa kuna nuru.
Kuna nuru
Kuna nuru hapa.
Kwa hiyo sasa, lakini hiyo sio sababu pekee yake, sio kipengele pekee yake cha kuangalia. Wewe pia, ndio maana nimesema hivi, anayejua anataka shilingi ngapi ni wewe.
Naam.
Ndio.
Lakini sio kwa sababu unataka tu. Unaweza kuwa unataka hela nyingi. Mimi kwa mfano mtu akiniuliza unataka shilingi ngapi, nataka hela nyingi sana kwa kweli. Na maproject yangu kibao kichwani kwangu, including kwenda kununua hicho kiwanja cha
Kiukweli.
Mwenda
viwanja vya Mwenda
cha mwenda pole.
Mwenda pole.
Pole.
Tena Jumamosi tunaenda site, jipange tukupeleke.
Sasa nikianza kuweka hizo shida zangu zote eti ndo nitengeneze hiyo package kama ndo nataka hiyo hela, hapo nitakuwa nakosea.
Naam.
Tunarudi kwenye point ya msingi kwenye kazi, ile ajira. Umeshafanya utafiti, umeshajua.
Good.
Angalia sana wewe mwenyewe kama package, kama wewe thamani yako wewe ni kiasi
Una deserve, yes.
Oh, jamani.
gani? Kwa lazima ujipe value.
Mashuhuri milioni 2.5 wakati thamani yako 250,000.
Ndio maana kwa hiyo kuna ile kwamba mtu anashindwa kuelewa kwamba unaomba hela mpaka anayekufanyia usaili anakushangaa sema huyu yuko serious.
Kwa usizidi wala usipunguze.
Umenikumbusha.
Swali tu la kwanza la kuuliza, tuambie kuhusu wewe, ulikosa hata sentensi mbili za kujielezea.
Ulifeli za kujielezea, lakini kwenye
Alafu huku ataka
Alafu kwenye
pesa
milioni 5.
hela unaambia nataka milioni 6. Kivipi?
Good.
Wewe mwenyewe hujijui.
Kutoka wapi? Wewe mwenyewe hujijui.
Sawa sawa. Haya, sasa kwa sababu ya muda, utaongeza kiasi gani kwenye kampuni yetu? Hii inafanana.
Au pia na yeye atusaidie swali la muhimu na ambalo, yani swali ambalo mtu atategemea kukutana nalo mara
ambao waga wao wanauliza expect ya
Sawa sawa.
nyingi na namna sahihi ya kujibu.
na kujibu
Lakini hata na hili tuelezee utaongeza thamani.
Ni hilo hilo. Ni hilo hilo uliuliza Rita, ni la muhimu pia ambao liko kwenye kipengele cha call to action.
Ni ndio hiyo content masuala ya content, tell us about you.
Itisha unachotaka. Sasa mwajiri anakupa hiyo nafasi kwamba kwa nini tukuajiri? Ndio hilo swali nauliza kwa staili au hii kwamba unaleta nini kwenye kampuni yetu.
Sawa sawa, good.
Hiyo ndio maana nakuuliza kwa nini tukupe wewe kazi na sio wale wengine wale ulioacha nao pale reception wamekaa wanne na wenyewe wanasubiri kuingia hapa.
Naam.
Good.
Kwenye kazi hiyo hiyo unaitaka wewe.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini tukupe wewe Rita au wewe Victoria? Kwa hiyo pale hilo swali na yenyewe ni kubwa.
Sana.
Ni kubwa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Hilo swali kwa ukubwa wake inabidi na wewe ulijibu kwa ukubwa wake.
ukubwa wake.
Usiambie, kuna mwingine anakuambia tu kwa sababu I deserve. You deserve. How?
Makubwa jongo.
Na wale walioko nje pale reception nao pia
Zangu they don't deserve.
Wale vipi? Na wenyewe wana deserve, ndio maana wamekuja hapa.
wana deserve. Sawa sawa.
Na wenyewe wana deserve na wanaitaka. Ndio maana wote nikasema wote mkiitwa kwenye usaili wa ile kazi mna nafasi sawa sawa.
Wote mna nafasi.
Kwa wewe ukiingia kwenye kile chumba kile unavyojipambanua ndio unapata ile kazi. Kwa hiyo muonekano, nashukuru umenikumbusha.
Swala la muonekano.
Muonekano ni kitu muhimu sana. Ni sehemu ya maandalizi. Huwezi ukaenda interview unajua hapa nimekuja EastAfricaRadio nataka kazi ya utangazaji, alafu unakuja tu
Sure, unavaa
Na kijora.
na kijora na malapa yako.
Kijora pambe.
Kijora pambe.
Alafu unataka ufanye uonekane kwenye TV.
Rita.
TV unajua kabisa pale
kuna look yake.
kuna mandhari yake ya TV.
Ya ki TV TV.
Sasa wewe kama hujafanya utafiti utaenda na kijora. Kwa muonekano ni kitu muhimu sana.
Good.
Au kuna wengine wanafanya wanasema kuna underdressing na overdressing.
Address.
Ehe. Hivi kwenye overdressing inakuwaje?
Kuna mtu
Wanaji make up jamani.
Overdressing.
anakuja na kope imetokea hapa mpaka kule.
Yaani wanaji make up balaa.
Mwajuma ndala ndefu.
Anakuja kwenye usaili huyo mpaka unaanza kusema sasa huyu, yani unajua unaweza ukakosa kazi pale tu unapoingia eneo la interview.
Interview ya kazi. Ni kweli.
Yes.
Ulivyoonekana tu. Kwa hiyo hiyo pia inarudi kule kule kwenye utafiti.
Kwa hata kalipsi kupake tu ka nude labda, usibandike kope.
Paka tu kiasi. Unaweza ukabandika lakini
Lakini sio za mchachamo.
Kucha.
sio zile za kuwatisha watu.
Kwenda kumchoma jirani yako.
Mikucha mpaka mwenyewe unashindwa kushika karatasi pale kama unapewa.
Nchecheme nchecheme leo oya.
Oh, yeah.
Jiweke vizuri, kuwa
Naam.
Ndio.
smart. Tokelezea yani, pendeza, lakini angalia unaenda wapi.
Wapi?
Good.
Sawa sawa.
Kama naenda kuomba kazi kwenye sehemu ambayo kijola ndo jambo lake, na kivaa kijola.
Tinga.
Ya, kwa kweli.
Good.
Lakini najua naenda kuomba kazi sehemu nitakuwa niende na ka heels kidogo. Sio unavaa tu ndala, umevaa sisi ndo zako za 3,000 huko.
Ndio. Umeona eh?
Unataka uende pale afu wengine wanakuja ametokelezea.
Umeona eh?
Kwa hiyo vaa vizuri lakini pendeza accordingly.
Unatarajia upate kazi. Pendeza.
Sawa sawa.
Usifanye sana ukatutisha.
Hivi nyinyi pale unapojua wanakuangalia labda kama wewe ni mcheshi au wewe mpole sana, hivyo vitu mnaviangalia jinsi unavyoketi sijui au si ndio tuna complicate tu mambo.
Vingine mna complicate tu.
Eti hawaangalii kama wewe unacheka sana.
Basi naomba nisome SMS chache kwa
Tunaangalia
Haya.
haraka zaidi. Anasema kiukweli nimefurahi sana kupata elimu hii kutoka kwenu. Haya, yeye alikuwa anauliza kwenye kipengele cha confidence tunaangalia nini haswa cha kuzingatia. Haya, nimsome kama Hanko Chanko kutoka Mbezi chini.
usianze kutengeneza manjonjo ambayo huna,
Ulivyo hivyo hivyo.
Ahuna.
Mwenzangu.
ufike uanze kucheka cheka tu uonekane mcheshi.
Huo ni ufake.
Hizo ni complication.
Good.
Be yourself.
Sawa sawa.
Ukienda wewe kama wewe, na ukiwa wewe utaonekana wewe huyu ndo wewe, alafu atakupa kazi wewe kama ulivyo.
Good.
Kama tu umetiki zile C zetu tatu.
Si tatu zile.
Ehe. Na kujibu swali la msikilizaji, hao mabosi tuwaachie mabosi, tuongee nao siku nyingine.
Hatari. Msikilizaji.
Kwa sababu na wenyewe
Kwa kweli tutaandaa.
Kwa sababu
Inajitegemea.
Inajitegemea.
Good.
hili swala ni zito sana.
Safi sana.
ni swala zito.
You are right.
Au tuwatafutie siku.
Ngoja niandike nisije nikasahau.
Sawa, haya. Tunaomba Katibu Muktasi Yusta Msoya na note down zemata.
Ni kweli. Kwa kweli.
Neno lako la mwisho, Madam Victoria Mabuba.
Asante. Neno langu la mwisho kwa wanaotafuta kazi, kuna vitu vinaitwa kukataliwa. Unaweza kuomba kazi mara nyingi sana.
Ndio.
Afu kila ukiomba unaomba tena, unaomba tena, unaomba tena. Alafu ukishakataliwa mara nyingi, kibinadamu unaweza ukaanza kujibrand kwamba mimi na mkosi.
Ndio.
Mimi sina bahati. Mimi nimerogwa. Jamani, hakuna alorogwa. Mnakosea jinsi ya kuapply. Hilo ni somo la siku nyingine pia. Jinsi ya kufanya
Hilo nimeshaliandika
Kuapply juu ya kazi.
application.
mapema.
Hey, Yusta, umeandika pia?
Nilishaliandika tangu mwanzo.
Good, asante.
Jinsi ya kufanya application.
Apply.
Kuna watu akiamka asubuhi, si anajua anatafuta kazi. Kila kazi akiamka tu akiingia kwenye mtandao anatafuta kazi, anaangalia site za kazi. Kila anayoiona ana
Zote ana apply.
Anaomba.
Forward CV.
forward CV, ana forward. Sasa wewe ukisha forward CV 200 ndani ya wiki moja, alafu usiitwe interview hata moja, ukasema umerogwa, wewe ndio umejiroga.
Sawa. Lazima uvurugukiwe. Good.
Kwa kweli.
Hey, Vicky, asante jamani. Thank you for coming.
Asante kwa
Asante pia.
Hatujajuta kukujua.
madini.
Unajua kuna yule mtu akutana anasema najuta kumfahamu, lakini wewe it's a blessing.
Hatujuti kukufahamu.
Thank you.
Asante Vicky, eh?
Asanteni sana.